Shukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru kwa walokuja na pia tunashukuru support zenu waandishi wa habari mliotoka mbali kuja kutusapoti.
Mechi hii ya leo. Timu Babi zawadi hizi,
Nipo na kiungo hapa alikuwa anaenda kumaliza penalti ya 4.
Muda ametoa zawadi hizi kwa ndugu zetu hao wenye albinism kwa
Wamejiwekea kisu wenyewe, wamejichinja. Nilikuwa napiga penalti moja mbaya sana ile.
Kwa hiyo
ajili ya kuzivaa medali zao.
Nimeingia kwa kazi maalum na ndio nilikuwa naenda kuifanya. Bahati yao wamejimaliza wenyewe.
Ili jambo zuri na la kupongeza.
inshallah. Kwa hiyo kocha alikuwa anajua kama yeye mpigaji penalti.
Alikuwa anajua. Na unajua kuna watu ambao kila unajua wanasema yani kila shughuli na watu wake. Sasa ile shughuli ya mwanzo ilikuwa shughuli ya kina Gamala, kina nani. Kwa hiyo ilipofika tukio kwamba sasa hapa tunakwenda kwenye penalti, akanyanyua watu wa penalti.
Baada ya tukio hili, wanakuja washindi wa pili wajiandae kusalimia washindi wa pili kwa utaratibu, waje wapite kwa ajili ya kusalimia
Akanambia subiri nakupa penalti ya kuua, ya kumaliza. Sasa baada ya kipa kucheza penalti ile, baada ya Ninja kukosa, akanambia nenda bado wamejichinja wenyewe.
washindi wa pili.
Lakini mimi ndio nilikuwa nakupiga penalti na nilikuwa napiga penalti moja mbaya sana.
Hao ndio wanavaa medali za
Yaani mbaya.
Kwa hiyo ulikuwa unamwamini Baka?
wa mechi ya leo kati ya
Baka leo bwana, kwanza wote tulishtuka alivyosema nipeni penalti nikapige. Tukamwambia bwana sikiliza, wewe umekera watu South Africa, umekera watu wa Amani. Hapa leo wewe unaenda kuendelea kutukera. Sisi hatutaki. Akasema leo naenda kufuta kila kitu.
na medali zao
Nikamwambia kweli Mao ndo akafanya, akanambia mimi nitafanya kila leo ndo nafuta kila kitu.
kuwavisha
Kweli bwana kaenda kaeka juu ya dari, kaja anajisafisha namna hii kama kashika omo namna hii anajisafisha yani. Lakini kiukweli roho ilikuwa zinadunda, roho ilikuwa zinadunda.
washindi wa pili pita, tunasalimia
Kijiti kampa mdogo wake Ninja, ndo kampa kijiti, kamwambia bwana sasa hivi cha kupaisha nakupa wewe.
washindi wa pili, hao nao ni washindi pia, wanapita na wamevuja jasho kwa jambo hili.
Na imani kubwa kwamba ujumbe umefika kwa sababu watu wameona kupitia matangazo, wameona pia kupitia mchezo wenyewe, na pia tuwaahidi kwamba tulichokipata ambacho walichotoa watu tutawafikishia sehemu sahihi.
Ni Yumna atakaa mwisho kabisa kwenye washindi wa pili kwenda kuchukua kikombe. Yumna atakuwa mwisho kabisa. Yumna Mana, kote uliko utakaa mwisho kwa ajili ya kuchukua kikombe. Yumna, makofi kwa Yumna.
Kwanza nimshukuru, alafu na pia niwashukuru viongozi wote. Hakuja yeye, japokuwa yeye katoa hiyo msaada, na msaada niwaahidi tu kwamba utafika sehemu sahihi, na pia viongozi wengi wamekuja.
Asante Popat, mtu na nusu huyo,
Hata namuona kiongozi wangu kutoka Azam Popat wa zamani kafika, pia nashukuru, na Engineer Hersi kafika, kwa hiyo nashukuru, na mwakani utakuja wingi zaidi, na ndugu yangu hapa kiungo, inshallah mwakani tutategemea.
mtu na nusu Popat.
Huu ulikuwa ndo mwanzo tu, lakini mwakani itakuwa kubwa zaidi ya hii inshallah.
Washindi wa kwanza wawe tayari kwa ajili ya kupokea zawadi.
Mapokezi kwa upande wangu kwa leo nishukuru sana. Wewe mbona mnanivuta nywele, mmetumwa?
Washindi wa kwanza,
Mapokezi namshukuru Mungu kwa sababu ili swala limekuja ndani ya wiki moja tu, na wito wa watu.
tuko nyuma muda. Babi, naomba utuongozee. Washindi wa kwanza jamani, tuingie kwenye utaratibu ili tuweze kupokea kombe.
Tunashukuru sana ndugu zetu kwa kutusapoti na pia tupate kitu kupeleka huko sehemu husika.
Timu ambayo yuko kwenye
Sebo wakati nampigia simu nipo kwa mama, nikamwambia Sebo na kufunga 5, mama akasema huyo bwana mfunge 4.
katibu.
Muulize mwenyewe atakwambia.
Katika vitu ambavyo walijichanganya, hawakujiuliza kwa nini mechi imeanza mpaka dakika ya 80, dakika ya 70 Mudathiri hayupo.
Baada ya zoezi hili kutakuwa na picha pamoja ambayo itakuwa ni kumbukumbu itakayokaa miaka na miaka.
Yaani hawakujiuliza yani imekuwaje hii mechi, huu ndio mwenye jambo lake.
Hao ndo mabingwa wetu
Lakini kaamua kukitupa kitambaa, mechi imeanza mpaka ifika dakika ya 70 muda haonekani. Hao walitakiwa wajiulize, kulikuwa kuna kitu lazima, yani kuna sehemu walijichanganya na wamekanyaga kweli,
Achukue medali.
Hiyo ndio timu ya mabingwa
na wamekanyaga kweli.
Nenda achukue medali.
Kachukua medali. Hana issue bana.
ikiongozwa na Haji Suluhu.
Na mimi na kafu.
Hiyo ndio timu ya mabingwa. Haji Suluhu hakai sehemu ambayo itakuwa ieleweki.